Ni shilingi trilioni 16 bilioni 992 za Kitanzania. Kama nilivyosema, siku nasema tutazijenga vipande vyote, sijajua hii pesa nitaitoa wapi. Lakini kwa sababu ya kufunguka, kwa sababu ya kufuata watu, kwa sababu ya kuita watu tuzungumze, hii fedha imepatikana. Lakini vile vile kama alivyosema waziri na mkurugenzi mkuu, tunakwenda kuanza phase 2. Phase 2 itakayotupeleka mpaka Kigoma na kule twende tukaungane na wenzetu. Kwa hiyo phase 2 nayo tuko kwenye mazungumzo jinsi ya kuzipata hizo fedha. Kwa hiyo mambo yote ni mazungumzo. Tunapozungumza, tunapoita watu hapa ndani, tukakaa tukazungumza, tunapowafata waliko kwenda kuzungumza, matokeo yake ndiyo haya. Wale wenye akili za kawaida ni rahisi kulaumu. Rais anasafiri tu, rais hakai, baada ya kutembelea mikoa anatembelea tu nje. Lakini matokeo yake ndiyo haya. Nikienda mkoani tajenga siasa ya ndani, hakuna maendeleo. Nikienda nje na kwenda kutafuta fedha hizi kwa ajili ya maendeleo. Si kazi rahisi ndani ya mwaka mmoja na miezi michache uweze kujenga vipande vyote hivi vya reli, na kama alivyosema mkurugenzi, kilomita moja ni dola za Kimarekani milioni karibu ngapi alisema 3.9 mpaka 4. Si rahisi. Kwa hiyo hii ndio kazi tunayoifanya ndugu zangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ni uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya na umechangiwa na Watanzania wote. Umechangiwa na Watanzania wote kwa sababu huu ni mkopo. Ni mkopo ambao kuna mkopo wa kibiashara, lakini kuna mkopo mwepesi wa muda mrefu, lakini ni mkopo. Na kama ni mkopo, Watanzania wote tunakuja kulipa fedha hizi. Kwa mfano, ukichukua fedha ambazo zitatoka Dar es Salaam hadi Mwanza ni trilioni kama tulivyoambiwa 16.79. Gawa kwa Tanzania wote ambao tunafikia milioni 60 labda kwa kukisia, waliopo wakubwa, wakati, wachanga, wote tuseme tunakwenda kuchangia. Kwa hiyo huu ni mkopo, ukigawa utapata kila Mtanzania anatakiwa atoe shilingi ngapi au dola ngapi ili tulipe mkopo huu. Kwa hiyo huu ni mkopo wa Watanzania wote, ni mali yetu. Hivyo basi tuna wajibu wa kuhakikisha tunausimamia vyema ule mkopo tunaochukua, fedha tunazokwenda kurudisha tuzisimamie vyema na kulinda kile tunachokijenga ili Watanzania waweze kufaidika nao. Amesema hapa waziri, huwa wanachukua muda mkubwa kuangalia value for money. Mkandarasi gani tukimuweka pesa atakayoitumia na kitu kitakachojengwa kitakwenda vizuri. Value for money ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu kama nilivyosema ni mkopo na unakuja kulipwa na Watanzania. Kwa hiyo lazima tuone fedha inayoingia inatumika vyema. Sasa.